Karibu mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Kama njia moja ya kupunguza gharama, idara za serikali sawa na zile za kibinafsi hupunguza idadi ya miradi pamoja na wafanyikazi. Hii huwa mojawapo ya mbinu za kufunga mianya ya matumizi ya pesa, hatua ambayo waathiriwa wengi hawapendi.
Kukatwa wanaobaki kutapatapa ni ndege wanaotegemea kwa makazi na chakula. Kwa binadamu pia, kukatwa kwa mti wa hela kwa maana ya ajira huja na changamoto chungu nzima. Kama njia moja ya kupunguza gharama, Rais Kenyatta alitangaza kusitishwa kwa baadhi ya miradi mapema mwaka huu, hatua ambayo ilifuatwa na kupunguzwa kwa baadhi ya nyadhifa katika idara ya polisi wiki jana.
Consequently, in order to create harmony of command, eliminate overlap and duplication in parallel and lateral commands, the following positions where they existed are abolished.
Kwa miaka mingi sasa, hatua hii imekumbatiwa kama mbinu ya kipekee kupunguza mizigo ya mishahara viwandani na pia kwenye idara za serikali, japo wataalamu wa kiuchumi wanahoji kuwa pesa zinazokusanywa kupitia mtindo huu ni kidogo mno kuleta mabadiliko, kama anavyohoji Simon Gathuku, mtaalamu wa mauzo katika shirika la wazalishaji nchini KAM.
So when you reduce expenditure, you expect demand to also reduce. So basically, it's a good move as a short-term measure, but diagnosis of the problem needs to be undertaken.
Ni kauli inayoungwa mkono na David Gitau, mtafiti katika shirika la uwekezaji la Cytonn.
If we mainly focus on controlling of the expenditure, because like you see, things like recurrent expenditure, that is the money that mainly spend on things like salaries, etc. We find it taking like 62% of the government expenditure year in, year out, and it has been increasing because of the introduction of things like the county governments, etc.
Isitoshe, mzigo huu mzito wa kifedha haukumbi tu serikali kuu bali pia serikali za gatuzi, yaani county. Baadhi ya wadau wanashikilia kuwa ipo haja ya serikali kuipiga msasa katiba na kuondoa idara zisizo na maana.
The initial idea was good, but it also needs the cost cutting that we said. The county governments also should focus on, they mainly should focus on the costs as well as planning their budgets well. Because like, as we see, the biggest problem that we have in the national governments and the county governments, the plans that we have are usually very good, but now the problem comes with the implementation.
Wazo la kubadilisha vipengee vya ugatuzi likisalia kuzua mjadala mkubwa na hata wadau kutofautiana kimawazo.
County government cannot be ignored. They are supposed to be engine, supplement or complementing what the national government is doing. Are they in sync? The national and the county.
Kulingana na wajuzi wa masuala ya uchumi, zipo mbinu mbadala za kufuatwa ili kusaidia serikali sawa na sekta za umma kuendesha shughuli zake.
Because as you can see in our country, there are many instances of leakages, like you said, in terms of tax evasion, tax avoidance, and things like those. So we can focus on working on the revenue side so that we can tighten the revenue collections. But as I insist, the main side that we have a problem with is the expenditure side.
Government needs to sit down, diagnose the problem, come up with the short, medium term and long term strategies on how to address the issue that we are, the fiscal challenges we are experiencing.
Tangu mwaka 2015, mashirika ya kifedha kama vile Benki Kuu ya Dunia pamoja na shirika la fedha la kimataifa IMF yamekuwa yakishinikiza Kenya kuwafuta baadhi ya wafanyikazi ili kupunguza gharama, pendekezo ambalo Kenya imekuwa ikilinyamazia. Mwezi Aprili mwaka huu, serikali ilitangaza mikakati ya kupunguza gharama ikiwemo kuwafuta wafanyikazi pamoja na kuwashurutisha kustaafu mapema, hii ikimaanisha kuwa wafanyikazi zaidi ya 40,000 kutoka wizara mbalimbali za serikali watapoteza ajira. Kelvin Ogome, KUTV.